Hello, respected brothers and sisters. This is Doa English Programs and today we're going to focus at the supermarket conversation. Leo mazungumzo yetu yatafocus katika mazungumzo ukiwa supermarket. Utazungumza vipi na habari zake kama zilivyo. Doa English Programs ni programs ambazo zina focus katika kumlenga mwanafunzi ajue kujifunza Kiingereza kwa haraka na ndani ya muda mfupi kwa njia iliyokuwa nyepesi sana. Kwa hivyo hiki ni kitabu ambacho tunapitia kuhusiana na mazungumzo ya kila siku kwa Kiingereza. Kwa leo tunaangalia mazungumzo ya sokoni au soko kubwa ambao tumezoea kuita kuna supermarket, kuna hypermarket, kuna mini market hivyo, shop na mfano hayo. Kwa hiyo hawa wameingia kwenye supermarket, wako Louis na Julia wanafanya mazungumzo baina yao. Kwa hivyo Louis anasema hapo, kama ulivyoona kwenye picha imewekwa ili uweze kujifunza kwa haraka kwa kutizama. Hey Julia, mambo Julia, look at those desserts. How about baking some cookies today? Kwa hivyo desserts ni mfano wa zile keki zinakuwa zina chocolate ndani yake, zinakuwa laini, zile zinaitwa desserts. Zile za sometimes zinakuwa zile za brown na mfano wake. Kwa hiyo anamwambia hebu angalia, look at those desserts, sawa? Ni zile keki zinakuwa laini, unaweza ukang'ata hivi ham, zinakuwa laini sana ndani yake na zina chocolate nzuri sana. Kwa hiyo akamwambia how about baking some cookies today, naonaje tukapika hiyo tu leo. Kwa hiyo Julia akasema yeah, that's a great idea, wazo zuri hilo. While we are here, tukiwa hapa, let's pick up some ingredients. Sawa, pick up the ingredients. Kwa sababu tuko hapa tununue vitu vya kupikia pikia hivyo, sawa eh? Ehe, viungo vyake hivyo vya kupikia pikia, ingredients, mahitaji yake. What do we do? What do we need? Tunahitaji kitu gani? Anasema the recipe calls for flour. Pishi hilo, recipe mapishi. Kwa mapishi ya namna hiyo yanatuita kwamba tunahitaji unga hapo, flour. Tunahitaji sugar, sukari, tunahitaji butter. Butter si unajua ile Blue Band kama ile peanut butter, na mfano wake laini laini nzuri, unaona butter. Oh, we need also eggs and chocolate chips. Tunahitaji pia mayai na chocolate chips, sawa eh? Na zile chocolate ambazo zimekaa kama chips, yani vimepangilizana hivyo. Why don't you get dairy ingredients? Kwa nini usinunue nani vitu vinavyotokana na ng'ombe, yani maziwa nini vitu hivyo. Aha. You will find those in the refrigerated section in the back of the store. Utavipata hivyo katika sehemu kwenye mafriza, sawa, section, refrigerated section, sehemu ya vitu vya mafriza freezer in the back of the store, kule nyuma, sawa. I will get the dry ingredients. Mimi nitapata vile vitu ambavyo ni vikavu vikavu, wewe upate hivyo vya dairy ingredients. They are all in the aisle 10. Aisle ni shelf, yani zile njia katika supermarket kuna njia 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 hii hapo, njia hii hapo, njia hii hapo. Kwa hiyo aisle 10, aisle 10 hivyo katika ile njia ya kupita namba 10 katika supermarket, ma supermarket makubwa hayo unakuta. So Louis akasema great, let's meet at the checkout. Basi sawa, tukutane katika sehemu ya kulipia kule, sawa eh? Mimi nichukue hivi, wewe uchukue hivyo, alafu tukutane kule. Okay, see you there. Basi sawa, tutaonana huko. Kwa ndo wakawa wananunua vitu kama unavyoviona hapo. Aha, wakiwa nini supermarket. That's all. Muhimu sana kila mwanafunzi upitie hizi language notes. Hizi language notes muhimu sana ili uweze kujua Maneno gani umesoma umeelewa, maneno gani hujaelewa. Na katika kuzungumza kwangu nimezungumza vitu vingi sana. Kuona wewe note vitu gani unaona hujavielewa vizuri, basi utaniambia. That's all for today. This is Brother Multipurpose. Don't forget to subscribe. Kisha una share na haya mazungumzo. Kwa mfano hata kama una vijana wako, ndugu zako, wazazi wengine unakuta mtu hajasoma lakini ana watoto wake wakipitia haya unakuta wanaanza ku nasa nasa Kiingereza kizuri mara kwa mara. Na hata wewe pia huwa unapitia zile episode zilizopita, kama hii inakwenda kuwa ni episode nadhani namba 14. Episode zilizopita zote, episode ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kuna mazungumzo huko, sijui ukiwa nyumbani, ukiwa mnataka kutoka, umekutana na mtu kwa mara ya kwanza, mnasalimiana. This is all. Na kama una rafiki pia anajua English, anataka kujifunza Kiswahili, this is it. Lakini pia kuna katika haya kwenye program zetu kule kwenye WhatsApp kuna zile grammar mtu kama bado hajashika vizuri, aina za maneno, zile tenses, zile verbs, namna ya kuzitumia, pronouns, prepositions, interjections, conjunctions, sentences, jinsi ya kuziunga, nouns, pronouns, hizi zote, adverbs, adjectives, vivumishi, vielezi, hivi vote tumesha andaa madarasa kwa ajili yako wewe. So hakikisha unatutafuta kwa mapana kwa ajili ya kustafid na kufaidika na hayo. Pia katika Doa tunazo program nyingine kama za lugha ya Kiarabu na mfano wake kama hivyo. Atakallama lugha al-Arabi, namna kama hivyo. So kidogo kidogo unaweza kufika mbali. Dunia ya leo ni dunia ambayo inahitaji wewe ujue lugha nyingi ili uweze kufaidika na kufaidisha wengine. This is all for today and don't forget to check us. Namba zetu 0764000323.